Aware. Amekuja na buyer be aware TikTok kuibia watu, kuibia wamama wajinga. Anafikiri tumesahau story ya Eva vile aliua huyo demu akadedi, alimbully mpaka akakufa. Nendeni mumwandikie Eva Onunga from Ugenya, alizikwa Facebook, muuaji. Anafikiri mimi ataniua, mi atia hizi kunibully, nitambully mwizi. No wonder anakaa kama chokora, anaishi Mathare, ati anaishi London, anaishi kwa slums of Guinea, slums of Akianang. Hata siwezi sema naishi wapi takataka hii. Mbona huyu mama ananitaja? Nendeni mkamwandikie Eva Onunga kwa hiyo comment section yake. Na hizo pesa zote ameiba, hata hawezi kunini kujiupdate kimwili, kisura. Mtu amevaa nini? Amevaa madasta, amevaa madasta ati amepost. Mi naangalianga hizo post zake nasema naye huyu ametoka wapi? Mtu amechapa na anaishi majuu.
Tutapuru. Guys, afadhali kama unataka kupanda useme up, kwa sababu siku hizi unakuta kila mtu ako kwa request watu kama 50, and sometimes I think watu wana tap tap tu, that is why na nini. Ukijaribu kutap kwa hii box imeandikwa request, itakuweka kwa request. So msitapuru hapo, tapuru tu hapo chini yake kidogo, mali hapo kando ya comments. Babe girl, sasa tapuru hapo kando ya comments. Ukitap hapo kwa hiyo nini imeandikwa request, of course itaitisha request. That is why unakutanga ina nini inakuweka kwa request hapo chini. So it's better for you kutap hapo kando kando ya comments. Kuna space hapo kando ya comments. Ama tap kwa kichwa ya JB.
Tapini hadi 10K wadau.
Ama kwa kichwa ya JB. But ukijaribu kutap kwa hiyo request itakutumia. Tap kwa hiyo kiparangoto.
Tap kwa kichwa.
Tapuru kwa kiparangoto pia. Kitapu kwa kipara pia ni sawa. Oh, thank you, world. Thank you, mommy. Thank you. I appreciate it.
Ah, World, World amelostia wapi? Na kuonanga tu huku chini ya maji. Hi Wild, hope you are doing well. Guys, hii simu kamekaa kamezimwa 2 days, so wacheni nikaamshe.
Tapuru, guys. Karibu tunafika 10K, guys. Let's tap tap. Huyu JB pia yeye atukome. Simu amesema amechukua 1 minute.
Gladu, Gladu umepata ati?
Bado naamsha kasimu weka kamezimwa like 2 days. Ndio umenikumbusha ati mambo ya kuzoom nikakatoa kwenye kalikuwa.
You stand. You as a person, how do you take responsibility?
Ngoja.
All these things that have happened.
Eka kwanza JB.
Always be a victim, manze. Huwezi kwa every time when you left, right and center unakuwa victim. You are not gonna grow kwa victim. You are victim.
Nitakuelezea bu mahali imeanzia.
You know, it's high time uanze I did this and I want to take responsibility nifanye hivi na hivi. And a lot of so hata si ati ni embarrassing, kuna vitu that are called taboos.
Guys, tap tap for me please.
Mm?
Hii tap tap ndio inanilisha, ndio nipate ticket.
Kuna vitu zinaitwa taboo msee. Nyinyi kwa nini hamumuulizi mtu wenya?
Tap tap.
Unatafuta ticket unaenda wapi?
Don't you feel that what are you doing to change things, make things better?
Fikiria ile pesa yenye ulinitumia inatosha. Zile ni tiketi za watu watatu.
And all the people umedhalilisha hao magifta zako left, right and center
Kuna two more.
Unataka kwenda holiday?
Ah ah.
kusimp chini ya maji zile mnakuwa TikTok ati kusimpiana yeko pa maiye enyewe dunia
Kwani pesa ulikuwa umetuma ni ya nini babe?
Koma.
Ilikuwa ya nini? Si ni Julai, yes, lakini lazima
Acha ni tap tap.
hii dunia ni duara wa light you know.
nijipange sahii mapema. Bado sijapata tiketi mbili.
Take responsibility, go come you can apologize to them.
But I appreciate.
Najua unawataka, you need them, you know.
I thank even Mikebe. Pia aliniongezea kitu kidogo.
Come here and acknowledge them, the mistakes you did to them, the shit you did to them, right?
Unajua sahii kubook tickets ni very cheap.
Don't play chini ya maji ukapata comment section pale you try to be darling them.
This is when hustlers book. Ukingoja mpaka mwezi wa saba kitaniramba itakuwa double.
We see these things, we watch them, we see how you're moving, you know.
Sahii ni bei ya jioni.
It takes change. Unaona?
Bei nafuu.
Sahii 400 ticket niko nayo, 500 ticket niko nayo.
Mungu naye ni mzuri. Mungu is for everyone. Mungu will give us all grace, guys. But how you use that grace and how you come back.
Kubook mapema but mwezi wa saba itakuwa noma, lazima nifike Kenya.
And that is what I'm calling on Nyako. I want you to come out here. Sasa hata wewe tushasikia hizi vile umefanya it's been enough.
So bado lazima nitafute tiketi mbili.
Sasa hata wewe sasa vile za watu.
Tapuru guys, basi tukisikiza watu.
Jamani, si hii pesa yako na Mikebe imetosha tiketi mbili.
Now, pia watu wa feel that you're owning up to the shit that you did.
So
Unataka ngapi tukujazie?
ni two more to go.
Very simple.
Hii mambo ya kwenda kupeleka watu waambie watu waende gym, my friend.
Usinijazie, kwani nyinyi tu ndio mabeste niko nao wananipeaga pesa.
Yeah, they said exactly who you are, the coward you are. You cannot face issues.
Kenye mlifanya hiyo inatosha for now.
You run away and dance around issues because you know what?
Wacha ni haso ingine hapa.
You are not real to yourself.
Ati ana spit facts by the way.
How do you expect anybody to be real to you?
Na 90K.
Anybody that is not real to themselves, nobody can stay real to them because atawadhalilisha, atawatukana, because she's not real to herself.
Yeah, yes. Ah, ah. Ile 90K ni ya shopping. Kwani nitatokea mamangu kwa mlango bure?
If you talk to her on phone, if you tell her things that are not comfortable to her, she change, right?
Mm. Mi siendi vacation, naenda kusalimia. Kwenda Kenya kweli ni vacation, kwenda Kenya ni familia.
The people that you talk to Nyako on simu wanasema Nyako ukiongea naye unaongea tu zile zinamfurahisha.
Kwenda Kenya na nini familia.
Anything that does not furahisha her, she's mad at you. Anataka asikie vile mtu anamkopi, sijui mtu anakopi lipstick yake, mtu anakopi kuvaa. Hizo those are, you don't grow by
Guys, check kwanza mtu mwenye mnapandisha juu watu sahi ela anaweza panda hapa juu na ingie na nini. Confirm kama ni Suale, unaingia kama umesema hi Suale.
Nyako ananipatia nini? Analetea nini? Nyako ni I cannot even have a conversation with her because she's paranoid.
Sema hi please.
She has zero emotional intelligence.
Tumechoka. Hi Mso.
Zero.
Hello, hello JB.
Oh, thank you. Mute, mute. Haya, mute basi.
Mambo.
What exactly would I me and her sit on whatever niongee naye kwa simu?
Ai, Suale ameanguka.
I can't.
Tap tap.
So she brings nothing on my table at all. She's the least of the people that I even want to have a sit down with. Eh?
Eh, ati kweli alikuwa amechaji.
Mtu ana hata akili ya kuongea vitu za maana kuna. She's always a victim. Yeye ni amekosewa, amekosewa, amekosewa. Ana TN. Nikae chini naongea na Nyako for what? Exactly what? Mtu ako paranoid, mtaka every time yeye ndiye ati apraisiwe. Eh? It has to ni yeye tu.
Mm.
Yeye ndiye apraisiwe. My God. You know, you compliment each other. Physically mjini. Nilisimp nikapewa gift. Yes. My God. You know, you compliment each other. The problem with that. Physically. Does that take away my opinion? That should that take away my opinion of saying what I think I need to say? Well, let me tell you, nyinyi watu wote watu wao ma alleged ma self appointed advisor tumepanda kwa platform chekesha. Hey,
Eh, kwanza Magda amelamba mkundu leo.
mnapanda kwa platform ati mna advice yana ndio mwenye advice atafuteni pesa mpatie Nyako wada.
Gosh. Eh, Magda. Is that how it goes?
Hizi kuna venye, let me, can I talk?
Hizo advice. Yeah, sure.
I feel like sometimes wewe, sometimes you're also a shitty friend.
Eh, Magda.
Alafu like mtu akienda apeana opinion yake, mi naendanga kwa abundance every day, but you always try to use me as the butt of your jokes.
Imagine Magda alikuwa pale, it was all about nini yake.
And I really don't like it. Juu si lazima hata ningekama hapa, mi naweza panda anywhere and say what I need. Na kila time you always try to use me as the butt of your
Twende nalo, nani ametuma? Dan, how much? Let's go. Let's go.
Ayeko sahii ananyonyesha mtoto jamani, hata kama mtu anamchukulia gift, hata ana haya jamani. Mwacheni huyo mama alee mtoto. Hey.
Thank you. Let's go, let's go guys.
It is not just taking. Let us also support.
Evelyn.
Eva ako wapi? Hebu zoom Magda nani Mwakio.
Sawa, naenda hapo.
Try and balance it.
Jamani, namba iko under review kwa nini? Ah, mwite Eve ndo tujue tumechanga.
Siku hizi ni ngumu kupin namba.
Mtu anaikaje namba?
Andikeni hapo kwa comment section guys.
Nisome tena.
Call me out. I can mute. Call me out. I'll mute. If the shoe fits, let me mute.
Kwa saa zingine mi huonanga, let's speak in general since we're speaking in general. Let me tell you, watu hujifanyanga ni kama wao hawaendangi kwa hizi platforms wana watch. The thing is, the difference between people and me is that I go there with my real account. Half of you guys were there, hamwezi peana maoni. I'm just bold enough kwenda niulize Nyako na say it to her face. Sasa nyinyi mnasema, oh, the self-appointed advisors. While people are doing it is just you cower in your own spaces. Mi nilikuwa huko na nilikuwa nacharazwa pia kwa comment section, but I'm bold. Okay? So watu wasikuwe hypocritical huku. Kila mtu huku ni self-appointed advisors. Kila mtu anapeana opinion. Ni venye people choose to protect themselves and stay in a place where like they can dish it and they cannot take it. Thank you.
Mhm.
Well, back to what I was saying, if the shoe fits. So I was saying that, if you really want to give someone, if you want to give your opinion, give opinion, but also call things out, right? This is someone that has hurt a lot of people. When you guys go to spaces, me, I don't go to spaces where I'll end up looking like a cow or a goat or a toilet.
Huyu mwizi muuaji mwambieni awache kunitaja takataka hii aliuanga mtu Facebook akazikwa.
That is why I have my fucking space.
Hivyo mwambieni Eva Onunga aliua dem anajiita Eva Onunga akajiua na akazikwa Ugenya. Hatujasahau muuaji, usijaribu kunitaja guo. Nendeni mkamwandikie Eva Onunga, Eva Onunga kwa comment section. Muuaji. Ati buy be aware. Amekuja na buy be aware TikTok kuibia watu, kuibia wamama wajinga. Anafikiri tumesahau story ya Eva vile aliua huyo dem akadedi, alimbuli mpaka akakufa. Nendeni mumwandikie Eva Onunga from Ugenya, alizikwa Facebook. Muuaji. Anafikiri mimi ataniua, mi atia hizi kunibuli, nitambuli mwizi. No wonder anakaa kama chokora, anaishi Mathare, ati anaishi London, anaishi kwa slums of Guinea, slums of Akianang. Hata siwezi sema anaishi wapi takataka hii. Mbona huyu mama ananitaja? Nendeni mkamwandikie Eva Onunga kwa hiyo comment section yake. Na hizo pesa zote ameiba, hata hezi kunini kujiupdate kimwili, kisura. Mtu amevaa nini? Amevaa madasta, amevaa madasta ati amepost. Mi naangalianga hizo post zake nasema naye huyu ametoka wapi? Mtu amechapa na anaishi majuu. Ati ameweka mtoto ati ana drive. Hizi driving ni kitu ya kupostia watu kwa TikTok. Mtu ameshtuka mpaka na driving.
Huyo mtoto ako kwa huyo mtoto hayuko na yeye.
Ati ameweka mtoto akidrive gari. Hata kama hayuko na yeye, driving ni kitu ya kupostia watu kwa TikTok.
Kwanza si kitu ya kupostia watu, lakini wacha nikuulize, yeye ni mzazi gani mwenye ambaye anashindwa kulea watoto? Si hata afadhali wewe ulienda na mtoto wako kwa shelter.
Sasa na hizo bangi zake zote ataishi na mtoto mgani?
Hawezi. Hata au ni aibu, anaenda kwa paka anapiga picha na mtoto alafu anakuja kutuwekea huku TikTok. Who does that?
Na ile kansa alitudanganya ilipoteanga wapi?
Ati ndo tuone anaishi na mtoto.
Siku hizi sisikiangi story ya kansa.
Nyoko. Nipunguze.
Ah, kansa ni disappear.
Ana kansa wapi yule na alikuwa ako na UTI chronic?
Mama mwizi.
Yule ni UTI chronic. UTI ilikuwa imejaa mavi hivi. Ndio ikaonekana kama ambaye hizo feces ndo zilikuwa zinaonekana kama particle ya kansa.
Mimi najua hiyo 1.2 million coins ilikuwa deni na deni imeisha, ndio hiyo uchungu ameniletea hapa. Alipe deni polepole. Mtu amepewa pesa ya ilikuwa ni ya game ama ndio ya birthday, kumbe ni deni. Mi asinilete.
Huyu ako na laana. Wacha nikwambie, laana ndio inampeleka mbio. Laana. Unafikiria mtu anafukuzwa kila siku na mboro, kwani unafikiri ni mchezo? Yule huwa halali. Kila akilala mboro inaamka tiki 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 tiki. Wewe mwenyewe ukimwangalia sauti ako na vumbi, muuliza ile vumbi anaitoa wapi kama si kukimbia. Wakati usiku wenzake wamelala, yeye anakimbizwa kwa vumbi. Ndio maana akaitwa Bamburi Cement. Ha, ule hayuko mzima Nyako nawe, yule si mzima. Na kama umeongea na Yeko na Yeko amejaribu amekubali kukuongelesha, well and good, try harder because hata yeye mwenyewe yuingia kwa inbox za watu kuomba, yuaomba yuaomba yuaomba, ile siku ya birthday aliomba.
Yaani Mwakio umenitumia shilingi 100, wewe juzi umepata 700,000 coins,
Nyako, unajua mimi najenga nini children's home, hata mimi niko na bonga bonga la children's home, hata namaliza hivi soon utaona pia mimi nimenunua watoto nikaweka kama Pastor Kanyari.
$4,000.
Hallelujah.
What?
Hey. Ui, wacha nikwambie Nyako, usijali, mi niko na wewe, niko na namba yako, mi nitakutumia yaitwaje PayPal.
Yaani 100.
Nowadays I use PayPal because when I withdraw money from TikTok, it goes to PayPal. Now I'm using PayPal.
Wonders shall never end.
Anyway, hiyo friji itakuja, mpende msipende.
Si tunachanga sasa hivi, ungemuita Nyako akuja tuambie pesa ngapi.
Sasa 100 itanunua friji.
On a serious note, ungetaka 50,000 hapa. Mi naona hauko serious.
Si niko serious.
But if you wanted 50,000 from here,
Sasa kama mwenye live anatuma 100,
Nyako, stop it. Sasa ndakusaidiaje? Stop it. Hebu kaa utulie nikutafutie pesa wewe. Hai? Sasa unajua mimi niko kwa list ya nini ya matapeli kama wewe. Tena mimi niko namba 2, wewe ni namba 1. Sasa utulie. Tapeli mwenzako utafutie pesa. Haki TikTok jamani, nimejionea mambo. Guys, angalia if angekuwa Nyako, ningekuwa nisha raise hii pesa kitambo sana.
wacha nimuite.
Imagine tungekuwa mwite. Wajua unaichukulia tu mzaa, sijui kwa nini unaogopa na ushazaliwa na ushaingia mtandaoni. Utaogopa mpaka saa ngapi? Na watu wako wanakupenda. Aeko, njoo utume. Aeko, njoo utume. Njoo Aeko utume, usiogope.
Ayeko angeshaangusha hapa 100,000.
Sasa weka basi jamani, hebu jamani, simu nani hivi, njoo. Come back to
Huyo mama wa bangi ameogopa, Gifta anatoroka. We, si ukuje huku kwa Mwakio nichangiwe 50K.
hey, akuja pande hapa box aseme nimereceive, nimereceive. Ifika 50 tushike ya kweli.
Kuja umute basi.
Ati huyu na ombaomba anabo yako na kiburi. Wache tuombe Bri. Hata juzi mlikuwa mnachangia mtu hata mjui ni